Kila mkoa uwe na kliniki ya ardhi, lakini pia kutoka mkoani wanakwenda kwenye wilaya. Taifa wanatoka wanakuja mkoani. Tumeanza na Dar es Salaam, mkoa unaofuata utakuwa ni Mwanza. Lakini kwa Mwanza walishaanza kliniki za wilaya kwa muda mrefu, walishaenda Sengerema, leo wako hapa Ilemela. Na kinachofanyika hapa ni huduma zote zinazotolewa na sekta ya ardhi. Ukitaka kulipa kodi unapata invoice yako, kama ni makadirio unapata. Kuna viwanja ambavyo vimetangazwa, unachagua kwenye ramani pale kiwanja chako, unakuja unalipa. Kwa hiyo lolote ambalo mtu anataka kupata huduma kwenye ofisi za ardhi, leo anapata huduma zote hapa. Watu wa manispaa wako sekta zote, kwa maana ya wataalamu wote kulingana na mahitaji, lakini na ofisi ya kamishna ipo na msajili yuko hapa. Kwa hiyo tunachotaka hapa ni one stop center. Mtu anakuja anaingia kupata huduma mwanzo mwisho anamaliza. Hakuna cha kusema kesho njoo hapa, kesho kutwa njoo hapa. Na watakuwepo hapa kwa mwezi mzima. Leo tarehe 9 mwezi wa 9, manake watakwenda mpaka tarehe 9 mwezi wa 10. Lakini kama huduma itakuwa inaonekana kwamba watu pengine wamepungua, inaweza ikaisha kabla ya mwisho wa mwezi tunavyosema. Lakini lengo ni mwezi mzima. Kwa mimi niseme nashukuru sana ofisi ya kamishna mkoa wa Mwanza pamoja na manispaa ya Ilemela kwa huduma ambayo tumeipata, na wote mmeshuhudia. Leo amehudumia watu zaidi ya 1000 hapa, na pesa ambayo imeingia kwa siku moja ni zaidi ya milioni 300 sasa hivi. Hapa nimetoka kukabidhi hati moja ya hoteli katika eneo la Ziwa ambayo amelipa milioni 1 na zaidi, milioni 100 na zaidi. Kwa maana ya kwamba kama ni siku moja tu ameweza kuingiza milioni 300, maanake ni kwamba kadri tunavyoendelea watu wapo, watu wana uwezo, watu wana uhitaji. Isipokuwa pengine labda ule usumbufu anaenda huku, ukitoka huku nenda kwa kamishna ilikuwa inachangia. Lakini kwa sasa unapata huduma hapa hapa. Kwa hiyo tunasema huduma hii itaendelea, na rai yangu kwa mikoa yote kama ambavyo nimeshaelekeza, tunahitaji kuwa na kliniki za ardhi kila wilaya, kila mkoa. Lengo ni kumrahisishia mwananchi aweze kupata huduma katika kituo kimoja kwa mara moja, na sio akitoka hapa na kwenda hapa na kwenda hapa. Kwa hiyo nyinyi pia mmejionea, nadhani mmeshaongea na baadhi ya wadau waliokuja hapa, wamewaambia, na wakifika hapa utaratibu wanapewa namba, alafu taratibu zingine zinaendelea.
Tunaanza utekelezaji wa maelekezo ya viongozi wa Wizara ya Ardhi ya kuwepo kwa vituo jumuishi katika utoaji huduma, hususa huduma za utoaji wa hati miliki. Viongozi wa wizara walielekeza ofisi zote za ardhi za mikoa kuweka utaratibu wa kuwa na vituo jumuishi kwa ajili ya utoaji wa huduma hii ya hati miliki. Na lengo la utekelezaji wa programu hii ni kuhakikisha tunasogeza huduma kwa wananchi na wananchi wanapata huduma hii kwa haraka. Hivyo ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza leo tumeanza rasmi utekelezaji wa zoezi hili. Kama mnavyoona tuna wananchi hapa wengi sana na tumeshaanza kuzikamilisha hati hizo zinazotolewa kwa pamoja kwa siku moja, na utaratibu huu tumeratibu utakuwa unafanyika kila Ijumaa ya wiki. Kila Ijumaa ya wiki tutakuwa na utaratibu huu wa kuweka kituo jumuishi ambapo watendaji wa sekta ya ardhi kuanzia ngazi ya halmashauri watakuwepo hapa pamoja na ofisi ya kamishna wa ardhi na ofisi ya msajili wa hati. Kwa hiyo lengo kubwa la kukutana leo ni kutoa taarifa hii rasmi kwa umma kwamba tumeanza rasmi ofisi ya ardhi mkoa wa Mwanza kutekeleza maelekezo ya viongozi wa Wizara ya Ardhi ya kuweka vituo jumuishi vya utoaji wa huduma hii ya utoaji wa hati miliki. Na lengo ni kwamba mwananchi ambaye atakuwa amekamilisha taratibu zote za kisheria za awali kwa ajili ya kupatiwa hati miliki yake, basi hati miliki hiyo itatolewa ndani ya siku moja. Kwa hiyo ratiba tuliyoipanga kwa Mwanza ni kila Ijumaa tutakuwa na zoezi hili la kuweka vituo jumuishi vya watendaji wote wa sekta ya ardhi kuanzia ngazi ya halmashauri hadi ofisi ya kamishna na ofisi ya msajili. Na wamiliki wetu watakuwa wanapewa taarifa ya maeneo ambayo tutakuwa tumeweka vituo hivyo ili waweze kupata huduma. Hata hivyo, Tumeweka utaratibu wa timu hii kuwa inazungukia wananchi waliopo wilaya za pembezoni na makao makuu ya mkoa.
Kama ambavyo Kamishna wa Ardhi Mkoa wa Mwanza amezungumza juu ya utendaji kazi wa Wizara ya Ardhi kuwa na kituo jumuishi. Mimi naomba nizungumze swala la mradi ambao tuko nao hapa. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikopesha Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 600, ambapo tulikuwa na upimaji wa viwanja 3500. Zoezi hilo lilianza mwezi Disemba na limekamilika sasa hivi, hivyo viwanja ndio vinauzwa hapa kama ambavyo mnaona wateja wapo hapa. Itakumbukwa kwamba tarehe 24 siku ya Jumatano mwezi wa 8 tulitoa tangazo. Mkurugenzi wa Ilemela alitoa tangazo la uuzaji wa viwanja. Na katika tangazo hilo tukasema tarehe 9 mwezi wa 9 ambao ni leo tutakuwa na ofisi zote za ardhi hapa. Kwa maana ofisi ya mkurugenzi manispaa Ilemela, sekta ya ardhi tutakuwepo, kamishna wa ardhi yupo, msajili wa hati yupo. Kwa maana hiyo, kwa wananchi ambao wameleta maombi yao, tumepokea maombi ya wananchi 2700. Tumeshawafanyia location kama ambavyo wameomba, kama ambavyo mnaona kwenye meza zetu pale, mwananchi anaelekezwa kiwanja ambacho amechagua, anachukua invoice, analipa, anachukua invoice leo, analipa. Akishalipa, kwa yule ambaye amekamilisha gharama zote, tunamwandalia hati hapa hapa leo leo. Afisa mteule wa manispaa Ilemela yuko pale, atasaini hiyo hati. Baada ya hapo itasogea kwenye dawati la kamishna wa ardhi ambaye yuko hapa. Ikishatoka kwenye dawati la kamishna wa ardhi itaenda kwenye dawati la msajili wa hati na mwananchi atapatiwa hati yake leo leo. Kwa huu ni utaratibu wa kituo jumuishi kwamba mwananchi ananunua kiwanja leo, anaenda kuonyeshwa leo magari yale pale matatu ambayo anaweza kuchukua watu 40 kwa mara moja. Akiridhika nacho anakuja analipia leo, benki iko pale. Afisa mteule yuko pale anatoa hati, kamishna yuko hapa anatoa hati, msajili yuko hapa anasajili hati yake. Kwa hiyo kazi zote hizo zinafanyika ndani ya siku moja. Serikali imeona ifanye hivyo kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi huduma. Na haya ni maelekezo ya serikali kupitia Wizara ya Ardhi ambayo Mheshimiwa Katibu Mkuu aliyatolea maelekezo kwamba tutengeneze kituo jumuishi kwa ajili ya kurahisisha kazi hizi kwa viongozi. Lakini pia Waziri wa Ardhi alisisitiza hilo kwamba lazima tuwe na kituo jumuishi. Kwa hiyo tuko hapa katika kutekeleza hilo. Na kimsingi kama ambavyo mnaona wananchi wanafurahi, hawaamini kinachotokea. Huo ni uboreshaji wa serikali katika kutoa huduma kwa wananchi kupitia Wizara ya Ardhi.